Madawa huko Mariakani uko ndani ndani huko. Dada alitoka hapa na bando ya unga na mfu, nini mafuta na sabuni sijui na nini, rundo vitu karibu 5,000. Bwana asifiwe sana. Na hivyo unajua huyo dada anasema Bwana asifiwe, na akirudi kanisani ako na cheo chake. Sasa uniambie huyu mtu atafika mbinguni? Haleluya! Tunataka injili ya watu wanaoenda mbinguni. Watu kazi. Halo, injili ya watu wanaoenda mbinguni, injili ambayo inayoponya magonjwa, injili ambayo inayofungua watu waliofungwa na miungu zao. Hiyo ndio injili Mungu anataka. Sasa hii watu kwanza, sasa hii watu wakuvunja madhabahu, sasa hii wamechanganyikiwa. Juzi nilikuwa na watu hapa, oh, mimi nilitoa ya kitovu. Kwambia ulitoa ngapi? Niliambiwa tu 20,000. Sasa kutoka umevunjiwa kitovu, watoto wamewacha pombe. Saa hii ndio wamezidi, hata ndio wanalala kwa mtaro, hata mwingine hajulikani mahali yuko. Bwana asifiwe sana. Nikamchallenge na huwa na wachallenge katika mtandao, nawaambia kwamba kama ni madhabahu haivunjwi na sadaka. Kitu kinachovunja madhabahu ni neno la Mungu. Haleluya! Utakapoifahamu ukweli, kweli inafanya nini? Inakuweka huru. Hata madhabahu na miungu ambayo iko ndani yako ikishasikia injili ya kweli, madhabahu inaondoka yenyewe. Sio ati mpaka tung'ang'ane tukumwagie chumvi, tung'ang'ane sijui tukupige na Biblia, tung'ang'ane sijui tukufanyie nini. Ah, sikiza neno la Mungu. Yesu alisema utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini? Na kuweka huru. Na Biblia inasema nini? Watakapoamini waketi chini. Ama neno linasemaje? Waketishwe chini, wafundishwe, wakuwe wanafunzi. Sasa watu hawataki kuwa wanafunzi. Nini tunafundishaga sana mambo ya madhabahu, lakini kama hujaelezwa kwamba hii shida inatoka hapa, hii inatoka hapa, na ninakusomea neno, hii inatoka hapa, hii inawasumbua katika ukoo mzima, hii ilitoka hapa ikakuja hapa ikakuja hapa, na hapa bado imeruka tena kwa watoto, kwa sababu nyinyi bado hamtaki Mungu. Haleluya! Sasa wewe unataka kuombea mtoto anayelala kwa mtaro, na wewe unalala kwa mtaro, nani atafungua mwingine eh? Bwana asifiwe sana. Wewe unalala kwa mtaro, unataka kufungua mtoto mpaka na mjukuu analala kwa mtaro. Sasa lazima ung'ang'ane, hii madhabahu ilitoka wapi? Nasikia mama Mwangi eh? Lazima wewe mwenyewe ung'ang'ane, hii kitu ilitoka hapa ikashuka hapa ikashuka hapa ikashuka hapa. Siku moja nilikuwa nazungumza na ndugu mmoja alikuwa amekuja hapa, nikazungumza naye. Tulipozungumza naye sana, nikapata shida ilitokea wapi. Kwambia hao watu mlikuwa na klabu kubwa sana, tulikuwa na klabu na hakuna hii klabu ilifanya nini, ilizindikwa ya biashara. Ehe. Na ilipozindikwa hii klabu, babu inaitwaje? Babu wa ile ukoo ndio ile klabu, ndio ile madhabahu ilijengwa. Sio kama unanipata? Unanipata tatizo hapo? Babu ya yule ukoo ndio aliwekwa katika ile klabu. Sasa ukiangalia majina yote inayoitwa ya huyo mzee Hosebe Kamachizi. Unapata kitu hapo eh? Eh? Ile klabu ambayo iliwekwa ni biashara, lakini madhabahu yaliyowekwa katika ile klabu ile, yule mzee wa zamani sio anaitwa nani, ndio aliwekwa katika ile klabu, na ndio anavuta wateja, na akishavuta wateja, unajua ni mzee wa zamani, Sasa ile ukoo, mtu yeyote aliyeitwa ile jina oka mchizi. Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa pale mpaka mwale pale chini mwenye alikuwa na klabu kubwa umeshika hiyo jina. Sasa ukiangalia hizo majina zote hakuna mtu ako sawa, ingawa hawezi kujikojolea kojolea, lakini hawako sawa. Na ukiangalia sasa katika Biblia nasema kwamba majina ya ile iliyoitwa yale majina inaondolewa. Sasa yule mtu hataoa kama ni hiyo madhabahu iliyowekwa ya mwanamke, yule mwanamke hataolewa hivyo, ile majina imefanya imeondolewa. Sema mashika, tumeelewa hapo eh?
Nimeelewa kuna shida iko hata mjomba wangu.
Hmm?
Watoto wale wameitwa mjomba wote wako hivi.
Sasa mpaka ufundishwe uelewe ni maagano gani iliyoko katika ile ukoo, maagano gani iliyoko katika ile jina ama ile ukoo walikataa Mungu. Kwanza wale watu walikataa mambo ya Mungu ndio sahii wanateseka. Twende moja kwa moja kwa Wakolosai 3 mstari wa kwanza, watu wenye kuandika. Umepata?
Mstari wa kwanza.
Wakolosai wa 3 mstari wa kwanza.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Paulo akafika katika kanisa la Wakolosai akazungumza mambo ya Mungu, akataka kueleza hawa watu kama wameokoka, kama wamekufa katika dhambi, wamefufuka pamoja na Kristo. Haleluya! Sasa mambo ambayo yanayohitajika saa hii mwanadamu, mambo mengi, watu wengi wanataka kuhubiri mambo ya kubarikiwa, magari, manyumba. Manyumba tutawacha hapo, lakini kukuwa na manyumba si mbaya, kukuwa na magari si mbaya, kukuwa na biashara kubwa kubwa si mbaya. Haleluya! Lakini nafsi yako na roho yako na akili yako na mipangilio yako iwe pamoja na Mungu mahali Kristo alienda. Haleluya! Sasa hiyo ndio injili Yesu aliwacha, na saa hii watu hawataki hiyo, wanataka haya, dada pokea bwana, ndugu pokea bibi, pokea gari, pokea shamba, pokea pesa, haina shida. Haleluya! Lakini katika nafsi yako na mpangilio yako, saa hii tunaenda mwaka wa 25. Je, mpangilio wako uko wapi? Kuna wengi saa hii wamelala na mipangilio yao hatujui kama ilikuwa wapi. Haleluya! Lazima tuamuke katika akili na mawazo yetu kwamba dunia hii tunayoishi itachomeka. Pia unanielewa sasa?
Yes.
Maana watu wengi wamekaa tu kiholela, hawaelewi kwamba mwenye kazi, mwenye uzima, mwenye uokovu atarudi. Maana tunasherehekea mambo ya kuzaliwa, lakini si Yesu alizaliwa kitambo. Haleluya! Na hii tarehe hakuzaliwa hii tarehe. Kutana na watu mtapigana sana. Ukisoma Biblia nasema nini? Wakati Gabrieli, malaika Gabrieli alikuwa anaenda kwa Mariamu, Anatangaza kwamba shangazi ya Mariamu ni mwezi wa sita, mimba ya Yohana Mbatizaji iko ndani kwa anti ya Mariamu miezi 6, mwezi wa sita, si ndio? Kwa nini mnanyamaza? Msomaji Biblia. Sasa kifuchika nyobaka kifuchika ke mwari wa karanda cha palwali Ha?
Weekend. Weekend.
Ha?
Huwa sita juu.
Ya Mariamu imeingia mwezi wa sita, itazaliwa mwezi gani?
Watatu.
Ha?
Mwezi wa tatu. Machi. Ni Machi.
Bwana Yesu sana. Yes. Yesu isiwachanganye. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa kuna kitu ambacho kilifanyika. Kuna mfalme ambaye alikuwa amepata nini? Ameokoka na akapata Kristo na akaona wacha, kwa sababu alikuwa ni mfalme wa ulimwengu mzima, akachagua hii siku ya Disemba tarehe kama hizi, maana ndio watu wengi wameenda nyumbani, watu wengi wamepata leave, ndio ifanyike sikukuu. Lakini Yesu hakuzaliwa hizo tarehe tunasema. Haleluya. Hata ukiingia kwa Biblia si mambo ya tiakuni, hata ukiingia kwa Biblia kana ura uhacha nyino eh? Eh? Bwana Yesu. Sasa kitu cha muhimu ni Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Maana watu wamesherekea sana, lakini ni kitu gani umesherekea? Haleluya. Umesherekea sana, lakini huyu ni Biblia inasema kwamba ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, hakuna chochote ambacho hakitapatikana kwake. Haleluya. Ni mfalme wa wafalme. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu zinatoka kwake. Sasa wewe ni usimame katika ukweli wa Mungu. Unaposimama katika ukweli wa Mungu, Yesu akasema ni tafuteni ufalme wa Mungu kwa. Sasa shida iko hapa. Watu wengi wanatafuta fedha lakini hawatafuti Mungu. Na ndiposa unaonaga utajiri mwingi ambao watu wanautafuta, watatafuta mpaka na mazagazaga zao. Hakuna Mungu hapo. Haleluya. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Hapa Biblia inasema nini? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu, sio ya hapa chini. Kanaona wakati yenyewe mwake. Bwana Yesu sana. Sasa kama utapata mawazo mapya, utapata mwamko mpya, utapata ufunuo mpya kwamba yale yote tunayong'ang'ana nayo hapa duniani yataisha, lakini tutafute yaliyo juu. Haleluya. Na ukiwa umejiconnect na mambo ya mbinguni, hata kukuye na shida, hakuna siku utakuwa na wasiwasi. Haleluya. Unanipata? Ukijiconnect na Mungu, hakuna kitu unakuwa na wasiwasi. Hata unaweza kusema kwa mfano, simu yangu imeisha moto. Wakati tulikuwa hatuna moto, hatuna nini, simu imeisha moto, sasa nitaenda kujaza wapi? Kutoka hapa mpaka town ilikuwa shilingi 20. Kwenda na kurudi ni 40. Haya, simu ni shilingi 20, ilikuwa shilingi 20. Lakini sasa utaingojea madakika mangapi? Utaenda ujaze ndio, lakini haitajaa. Inajazwa express. Sasa mzee imejaa, haya, leta. Kwa hata kufika hapa mbinguni kupiga umebaki tena kijiti moja. Haleluya. Lakini kwa sababu tulikuwa tunamtafuta Mungu. Mimi huwa sana nafurahia sana mahali kama mimi nimemtafuta Mungu na nikajua Mungu akisema neno hakuna siku hii Mungu atapotea.
Sasa siku moja kuna mtumishi mmoja alikuja akasema, bwana wako unajua unasemaga ati watu wanakuja, watu wapi? Kweli naona watu wanakuja. Sasa kwani Mungu wako anakuambiaga nini? Mwambia wewe ingia kwa Mungu na Mungu atakuambia vile mimi Mungu ananiambia. Haleluya. Sasa hapa Biblia inasema vizuri kwamba kama tunamtafuta Mungu lazima tuangalie mambo yaliyo juu. Endelea hapo mbele.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Hapo unaona sasa tunaenda mbinguni, lakini tuko na mwili huu na damu na maji. Kwa hivyo tukisikia kama ni minuko ya nini ya get together, mali ziko, unasikia vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, msipate mambo ya usherati na uchafu. Hapo ndio Mungu hataki. Haleluya. Kama unatembea na hizo mambo, ujue Mungu hayuko hapo, hata kuwa hapo. Na ndiposa unakuta watu wanaombewa na hawaponi, kwa sababu katika miili yao bado Mungu alienda. Wanasema Mungu yuko, lakini aliye maana anasema nini? Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, usherati na uchafu na tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona nguo ya mwenyewe ya mwingine anasema hii nguo singekuwa yangu jamani. Ai, hii umeipima kwa ngapi? Ai, nataka. Ai, ni duka gani? Nilikuwa na mama mwingine huko Busia, akiangalia nguo yako hivi, alafu afunge macho hivi, atoko na machozi wa. Ukifika nyumbani, hiyo nguo imekuwa kama imemwagwa nini, maji asidi, hivyo basi. Lakini akitaka kukuhifadhi, aione, akuonee huruma, akuje aishike. Mama fulani, nguo yako ni nzuri, basi haitafanya chochote. Lakini aiangalie tu, nasema mama fulani, hiyo nguo imekupendeza, alafu nafanya hivi hivyo basi. Tulienda kwa siku moja kwa soko, kwambia unajua huyu mama ndio mwenyewe. Akaangalia nguo, akaangalia, kwambia hii nguo unajua imeangaliwa na haijashikwa. Hata kwa nini? Nimemwona amefanya hivi na akafanya macho hivi na akalia. Hivyo hakuna. Mama nani aliketi hivi kwa kikiti, kuamka hivi aliwacha nini? Hakuna, ilienda saa ile ile. Hapa napo kama ilimwagiwa asidi, hakuna, imeenda. Hebu niambie, mtu amefika kiwango kama hicho, alafu wewe utafuti Mungu, eh? Utatoboa? Utatoboa. Endelea hapo chini.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
Hapo unaona sasa, kama tulitembea huko zamani, kwa hiyo mambo ya kwenda kwa waganga, ya kwenda kwa wachawi, ya kudanganywa, ya kuchanjwa chanjwa, lakini tuweze kufanya kama tumepata Mungu, tutoke hapo kabisa, ndio uende na Mungu. Haleluya. Sasa shida ya kwa wakati huu, watu walitoka huko wakaenda kwa kanisa la Mungu, wakang'ang'ana wakang'ang'ana wakang'ang'ana, wakaona haya, afadhali kurudi huko huko. Mtu akiombewa siku mbili kichwa haiponi, wacha niende huko nikapewe mrumba basi na irisi, nimerogwa. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha, mwambia mimi siwezi kukwambia umerogwa, maanake mchawi mwenyewe sio kitu rahisi. Haleluya. Kama unaogopa mchawi na wewe mwenyewe hutaki kumtafuta Mungu, mchawi atakupiga chini. Unafikiri wewe pengine unaenda kwa kanisa na shilingi 20, mchawi amekuulia nini? Ng'ombe.
Pata tadifu leo watu walikuwa wanatuweza. Unaona get together ikiwa kikutana, nasema leo ni kwa fulani. Sasa hii ndio itakuwa ni yake. Watu wakikula fulani ndio wataenda mwezi wa 8. Sasa wewe hujui. Watu wamemaliza he hata pengine nyinyi ndio mnaenda kupika supu na nini yote, mnakula supu, nyinyi ndio mtaosha masufuria, nyinyi ndio mtabeba masufuria msipeleke, nyinyi ndio mtabeba mahema muipeleke. Lakini wamejua hii umepeleka ni ya mwisho. Maana ng'ombe imewekwa chini na watu wa ukoo wamesema haya, fulani kuja. Kama unasikia mtu baridi baridi, ona nasikia kizunzi, oh nasikia si kelele, nasikia watu wakinipigia kelele, hata nawesikia wewe unawesikia hata sauti ya mgosi fulani na wafu. Oh, ai pole. Sauti ya mzee fulani alikufa na unamsikia akikupigia kelele. Na sasa wewe uniseke. Maana anajua fika siku fulani anakuja, watakuja. Ha? Si mnapenda nyama sana. Unajua mimi watu wananipigaga vita kwa sababu hizo nyama sizitaka. Ninazijua na ninazielewa. Haleluya. Maana walikula nyama Disemba tarehe 10. Na mwezi wa 4 mvua imenyesha, bantu wao Iduklo wameangukiwa na ukuta. Haya, fika mwezi wa 6 wale wameoa na kuolewa, wanaume na wanawake wanapigana, wanawake wanarudi manyumbani na wanaume wanatoroka wanaenda Mombasa, wanapotelea huko Durumani huko. Haya, kufika mwezi wa 8, mzee aliyekuwa amezaa watoto 5 ama 6 ama 7, mtoto wa mwisho ako na miezi 2, huyo mzee anaenda. Na wale ni wajanja, kuna ile mbuzi wanaitaka mbuzi kina, mbuzi ya shimo. Ile mbuzi ilikuwa ni ya maagano, ati ni ya wazee. Wazee gani? Ni wale wazee wa zamani ndio wanapewa. Na zamani, wacha niwapatie ile siri muelewe. Na zamani ile mbuzi ilikuwa inachinjwa juu ya kaburi. Ah, nini? Na wale wanachinja wanazungumza, ola nakunekanya na ihi, ola kukafika Disemba takuwa cha yao. Mwana wasibona kiale no mwana kuchamonda. Fika Disemba tarehe 10 hairuki. Niangalie. Na kufundisha mambo ambayo tumeyapitia na nimeyaona, na bado hiyo kitu inaendelea kwa wale watu hawataki kujua kwamba madhabahu iko. Hairuki. Tarehe 10 watu wanaanza kusema ile na hiyo. Kwanza ikifika tarehe 8 watu wanasikia mbele mkose mko salama, hey, ndio kuna mtu kabisa wa mchongo. Hai, iko salama. Mtu ambaye haikuwa mgonjwa, wasikila ameumwa na kichwa asubuhi, ameenda kutafutwa aspirini. Kufika saa 8 hazungumzi ni hii. Eh? Hivyo yule mama amenilea. Mama hivyo, unajua mama anaenda anamwambia wifi yake, fika jioni chakemo maana sasa mtoto mnaacha hapo analia na kimbilia maiti ndio wema ya mkeko ameenda kwenda nataka kwenda kunyonya. Halo. Sasa madhabahu nataka nimalize kitu uelewe. Sasa zile ng'ombe ndio unasikia ni ibada ya sanamu. Sasa zile ibada za sanamu kama tutatoka katika Mungu zitatufuata. Lakini kama tutafuata Mungu, haleluya, hakuna siku hata wafanye maombi gani haiwezi kutufikia. Pia mnanipata? Ndio mara nyingi tukiomba hapa huwa nawaeleza kwamba ikifika mahali fulani omba maombi ambayo imeombwa kinyume cha Maana wale hakuna siku wanawacha kuomba. Ha? Unapata? Hakuna siku wanawacha fanya nini? Kuomba. Wewe unakuja kuomba na katika jina la Yesu. Wale wanaomba na jina la mzee wenu yule wa zamani na shangazi wenu. Ha? Na watu wamwage hata mchele kwa jiko. Ukila kuneka. Kwa naonaga mahali pengine chai imepikwa chai haya. Kwa kishangazi chini sikukuu. Kwa nini meko ya kwanza, meko ya pili, meko ya tatu, meko ai msalibe Mungu si fulani. Haya woni mundu achufu hivi yenya ndoni. Wa. Sasa
Na Apostle, ile umesema inakuja kwa kaburi na ile imechinjwa after amekufa, wanasema inasindikiza maiti.
Sasa ile napewa wale wazee na inazungumziwaga. Nataka niwafundishage mwelewe. Nataka nikupatie kitu kidogo upate. Mtu amekufa. Alafu ng'ombe imeletwa ya kama ya ni kubwa tu ya miezi ngapi? Ya miezi 9 ama mwaka moja na miezi ngapi? Lakini inaonekana ni kubwa. Alafu wazee waje waangalie angalie, ng'ombe ndiwe kataboa. Lakini si ati haitoshi. Unapata? Kwa lala. Oh, sio ati haitoshi. Bwana asifiwe sana. Napata dadi hapo. Si ati haitoshi, ni kwamba mwaka jana mlizika. Unapata? Hizo si ya miezi 10 na ngapi? Na sasa wanataka kuja wameleta tena ng'ombe ya miezi 10 na ngapi? Miezi 12 ikiisha, lazima tena katika ukoo huo huo watazika, ama katika familia ile ile watazika. Sasa ili kupumbaza wale watu wasije kujua, watakuja waseme hai ng'ombe hai, hata watu wanatoka hata huko hata mpaka Mombasa, hii ng'ombe ni kidogo. Sasa mtachanganywa pale. Mkishachanganywa wataenda kuibadilisha na ng'ombe iliyozaa ya miaka ngapi? 5. Unapata? Ama miaka 6. Alafu ikija ikiuliwa itazungumziwa pale kwamba tumewapatia hii, kwa hiyo mwaka fulani msikuje, mwaka fulani msikuje, mwaka fulani msikuje, mwaka fulani msikuje, miaka 5 iishe ndio muru. Lakini kabla hamjarudi mtakuja mtuzungumzie, mtatutumia announcement. Nashangaa sasa mwaka mmoja inaisha, bado jamani, Disemba imefika, Mulungu kwa imepita. Januari, Februari, Machi, ikifika hata mwezi wa 5 hakuna chochote, mwezi wa 8 hakuna chochote, ikifika tu mwezi gani? Mwaka wa mwaka inalingana na ile ng'ombe ilichinjwa ibadilishwa na hii. Ikifanya miaka 5 mka wale jamaa wanakuja miaka 5 ya Merexia kwa bado mko na deni madede mbembeleza miaka 5 mwaka uchande kwani kwa sikira ufanya wale
Tell them, lazima wajue sisi tuko bado tuko pamoja.
Aimuri
Ano kama nobo.
Ah, Yesu wajue. Nasikia mtu ambaye hakuwa mgonjwa, kulikuwa mzee amekuwa mgonjwa hata watu kakima vyama nyanomo waenda, kumbe ni mtu mwingine. Sio kama nani? Sasa ndio wanafanyaga hivyo kama hamwajui hao watu. Mtakuja mpumbazo, hai ng'ombe ni kidogo, lakini si ati ni kidogo, wanajua. Hebu endelea hapo mbele.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Eh? Mm-hmm.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa hakuna Mtaita, hakuna Mkamba, hakuna Mjaluo, hakuna Mhindi, hakuna Mwarabu, hakuna nani, lakini sote ni moja kwa yule aliyeamini Yesu Kristo. Unanipata sasa? Sasa hapo ndio njia iliyoko. Na wakati huu wa mwisho watu wanachanganyikiwa. Ndipo unakuta watu wanazunguka na barabara, wanatafuta Mungu, wanatafuta na barabara, wanatafuta Mungu, wanatafuta barabara, wanatafuta Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba wao kuna Myunani wala Myahudi, hakuna aliyetahiriwa wala hajatahiriwa. Bwana asifiwe sana. Wote ni kitu kimoja. Hapo mbele tumesoma kwamba kama tunamtafuta Mungu tutafute yaliyo juu. Hapo ndipo kuna baraka zetu. Kurudi kwa Biblia mahali wakati Abraham alitokewa na Mungu, Mungu akamwambia angalia mbinguni, hesabu baraka zile ambazo zinatoka kutoka mbinguni. Haleluya. Sasa hapo mpendwa, ni juu yako wewe mwenyewe. Unataka kuachana na mambo ya ulimwengu uende mbinguni, Mungu yuko. Ukitaka kukaa duniani, dunia kwa mambo yake ni mengi iko, lakini hutafaulu kufika mahali unaenda. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe. Nilisikia ushuhuda ukitolewa hapa kwamba hapa ni wewe mwenyewe ung'ang'ane. Mbinguni hakuna mtu atakubembeleza. Haleluya. Unajua Yesu alisema nilikuja na sikuleta amani, nilileta upanga. Mama na mother in law wakosana, kijana na mtoto, mama na mtoto, hivyo hivyo. Kwa sababu wewe utapenda Yesu lakini mama yako hapendi. Baba yako atapenda Yesu lakini unanielewa? Wewe utapenda Yesu, watoto hawana haja. Hivi kama yule mama anatoka mbali sana. Unasema maunde kuchoka. Na hata mwambia sitende hapa hapa karibu, na yeye haendi. Nichikanisa hisha nyama wewe. Lakini yeye haendi, hayuko hapo. Haleluya. Nilikuwa Mungu siku moja nilikuwa nawaambia hapa, nilikuwa natokaga mashini ninaenda kuhubiri Roma. Na hizo nguvu zilikuwa zinatoka kwa Mungu. Na ikifika saa 7 sharp nimeshamaliza ibada na hivyo narudi, hakuna pikipiki, hakuna chochote. Saa 10 niko hapa ndani hapa sehemu za Msau na hii pita hapa Mzwanini. Mpaka estate huko ndani. Na Jumatatu niko kazini, tena kazi ngumu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alinipatia nguvu. Mpaka siku moja nikauliza Mungu, na Mungu, unajua ni training kwa training. Hii huduma yako ni ngumu mpaka ujikaze. Wakati nakwambia nini? Nakwambia mpaka wewe mwenyewe uvumilie. Neno la Mungu lijae ndani yako ndio litaweza kupatia nguvu. Watu wengi wamekosa nguvu kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yao. Ukutana na mtu wa barabarani utasema hapo kwa Mungu huko. Kwanza sasa hivi watu wanasumbuliana na hii manabii. Ni unaonaga mimi sasa nikakutabiria. Nakutabiria kitu ambacho naona kinaweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Atabiriwa gari unasema ndio ni sawa. Au gari haina shida. Lakini wewe mwenyewe una imani ya kukaa na hiyo gari. Haleluya. Unatabiriwa mambo mazuri na mambo makubwa ili ujue kwamba Mungu yupo. Mungu anafanya kazi kwa kila jambo. Lakini unasema kama nyinyi Mnataka mmefufuka pamoja na Yesu, mtafute mambo yaliyo mbinguni, na hapa ya mambo ya duniani mwachane na mambo ambayo yatakayofanya ukosane na Mungu, wachana naye. Rafiki ambaye anayekufanya ukosane na Mungu, wachana na baraza na mikutano ambayo yanayokufanya ukosane na Mungu, wachana naye. Naitwa makaramu ambazo zinazofanya ukosane na Mungu. Haleluya. Amen. Haida yeye asubu kabisa mwini wiki mwachaka hana shida, lakini kama ni ya miungu itakutesa. Nguvu ya Mungu haiwezi ndani yako, utabaki tu haleluya ukaso, hakuna kitu. Mungu alienda zamani, wakati Joshua alikuwa na hawa wana wa Israeli, kumbe wameweka vitu kwa nyumba, wameiba makoti, wameiba fedha, wameficha. Wanaambiwa nendeni mpigane vita. Wanaenda huko wanakimbia, watu wanakufa. Joshua anasumbuka, mbele kuna nini? Tufunge na kuomba wazee wa kanisa, ni kitu gani kimetokea? Lakini kuja kuangalia, Mungu anazungumza, anasema watu wako kuna vitu zao, bado kuna mairizi yao, waliiba vitu, wameficha. Sasa saa hii madhabahu iliyobakia, wacha ile mambo ya madhabahu za kina babu zetu. Sasa yako wewe mwenyewe, ile ulienda kwa mganga ukapewa mkufu kwamba hii itakulinda. Ulienda kwa mganga ukachanjwa hapa, ai ni pande maanake nafaka skati, haya nga ati nakulinda, haya haina shida. Itakuwa ikitesa, nguvu ya Mungu haitakuwa. Ukihitaji mambo ya Mungu ya mbinguni haitakuwa. Lakini wakati utakapokubaliana na neno la Mungu, Mungu atakukomboa na Mungu atakutoa pale katika yale maagano uliowekewa. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tulikuwa tumewekwa mbali sana, mpaka kuja kusikia sauti ya Mungu kwamba huyu ni Mungu anayezungumza, si kitu rahisi. Siku moja nilikuwa nawaambia hapa, ukoo ya kwetu pale juu, ninyi mnacheka, mnashtuka mambo ya kwenda na uteo. Uteo unaingiza watu wawili ama watatu, dereva na mwingine abebwe pande na pande. Ukoo ya kwetu ilikuwa na ngozi inabeba watu 30, na wanapita hapa wanaenda Dar es Salaam ama wanaenda Shambala kwenda kuiba ng'ombe. Hapo unaogopa uteo ya watu wawili. Haleluya. Na sasa kama utaokoka katika hiyo ukoo alafu ucheze cheze, unafikiri utafaulu? Huwezi. Bado tunajua ile mzee alikuwa anaitwa Machari. Machari. Wanavamiwa na maaskari, watu wanakuta wanakunywa pombe. Tayari anajikunja kabisa. Afande, mnasemaje? Wewe mzee wewe, tutakubeba. Bebeni sheria yenu. Basi koja nibebe kitambulisho. Kwa nini kitambulisho? Ameenda na mazungumza kabisa na watu wake. Ile pombe kufika Voi ni omo tupu. Ani sasa mzee mema, nilimwambia msiende kwa huyu mzee, hai tulikuwa kazini. Haya. Unajua pale ni kwa jua kali, nataka hii nini omo yangu mrudishe nayo. Ai, narudishwa. Wale wamerudishwa, wale wamerudishwa sasa. Sema chukue nini viriba tatu mwende mkikunywa huko, mkifika huko ndio huko pepeto huko huko. Mimi asante. Dakika kidogo amefanya vilivyovaa kuche kuche kuche. Ah, endelee. Alafu mtu kama huyu hutaingia kwa Mungu kabisa. Unafikiri hizo mtego zake utaziweza? Eh? Mnaenda naye na mnaenda dakika kidogo kuja kuangalia mnakuta ni kichuguu. Eh? Sasa kama utatafuta Mungu Unafikiri utaweza mambo ya hapa, eh? Huwezi. Tafuteni yaliyo juu, tafuta yaliyo juu, Mungu atashuka. Atakaposhuka mtapata baraka zenu. Mbarikiwe kwa ajili ya mwaka mpya. Na Bwana atubariki sana. Kuna matangazo ya basari kwa kweli.